Wanawake wetu huku asilimia nyingi wanachukua hela za Malawi, wanachukua hela za Zambia, wanachukua hela za Makambaku, wanachukua hela za Dar es Salaam, za Iringa. Kwa hiyo sisi wametuzidi hela, wanatusumbua, sio mimi tu, na wengi ndoa zao zimeharibika kwetu huku. Na wanawake asilimia nyingi wote wanaofanya biashara za mikungu hizo ni mabachela, na wamejenga nyumba zao kwa sababu wale wanawapa mahela mengi. Mimi nikimpa laki ananidharau, una nini? Mpaka yani kindoa, yani tulishaachana nao kwa muda mrefu, na wengi wanatusumbua, sio mimi tu. Na hao wafanya biashara hao wanawarubuni sana wake zetu. Wake zetu hawafanyi kazi, hawapalilii mahindi, hawavuni mahindi, wanakuwa kwenye biashara toka asubuhi mpaka jioni, na wanatudharau mpaka sasa hivi kwa sababu wametuzidi hela. Ningeomba kwamba uongozi wa mkoa mtusaidie, serikali, kwamba wake zetu wanarubuniwa na hizi hela za wafanya biashara hao, wanatudharau waume zao, wanatudharau mno, kwa sababu mimi nampa labda 20,000, yeye anapewa milioni 3, ataniheshimu? Kwa wanatudharau mpaka hivi tunawapikia sisi watoto wao. Wanatoka saa 12 asubuhi wanarudi saa 3, saa 4, saa 3 usiku. Ndio hali hiyo, mpaka tumefikia hali ambapo hatukutegemea kuoa, mpaka tumeanza kuoa wanawake wakati hatukutegemea, na tutakufa sisi kwa sababu nini? Wale wanaturubuni.